Tulikubaliana na nyinyi maneno ya afya isiwe ni starehe ya watu wenye wako na kazi. Ile NHIF ambayo ilikuwa inasimamia mambo yetu ya afya ilikuwa lazima uwe na kazi ama uwe na pesa. Ndio tukasema katiba ya Kenya, Section 43 of the Constitution of Kenya says health is a right of every citizen. And I add, it is not a privilege for those who can afford or those who have jobs or those who have means. It is a right of every citizen. Na mimi nataka nisimame hapa na nataka munisikize vizuri, kwa sababu bado kuna maneno hapo katikati watu wanafanya kinyume ya sheria. Hapa Vihiga, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 260,000. 260,000 people are registered today in Vihiga County, kati ya watu 590,000. We are at 44% registration of people in Vihiga. Siku ile ya NHIF hawakuwa Vihiga haikukuwa na watu 20,000. Leo ni 260,000. Iko tofauti ama hakuna tofauti? Hata kama wewe hujui kufanya hesabu. 20,000 na 260,000 utachanganyikiwa usijue gani ni gani. Ama ni gani, my friends? Sijui kama tunaelewana watu wa Vihiga. Eh? So, na mimi nataka mnisikie tena. Tumetoa pesa kama serikali. Ile hospitali ya county public, hospitali ya mission ama ya makanisa ama hospitali ya private, sasa wanaweza kupata malipo yao kupitia kwa PHC ama kupitia kwa SHIF. Wewe mwananchi ukishajiandikisha kwa SHA, hata kama hujalipa chochote, bora umejiandikisha tu peke yake, kujiandikisha peke yake bila ya kulipa nothing, wewe unaenda hospitali, iwe ni ya serikali, iwe ni ya mission, iwe ni ya private, kwa ile inaitwa outpatient, unaenda pale, unapiga foleni, unaona daktari, unapatiwa dawa ama udungwe sindano na utoke hapo uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Munisikie vizuri. Nyinyi mnanielewa? Bado tuko na mahospitali ambayo wanadai wananchi pesa. And I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble because tayari tumeweka pesa ya kutosha. Kila mwananchi akienda hospitali ile, unaenda ujalala hospitali, umeenda tu hapo, uko na homa, sijui uko na malaria, sijui uko na nini, mgongo, sijui nafanya namna gani, homa, makamasi, nini, hiyo yote hiyo, unaenda pale. Nyinyi mnasikia watu wa Vihiga, si ndio? Unaenda hapo, unatibiwa, unaenda nyumbani. Hiyo, that is what universal health coverage means. Ile mambo ingine ambayo sasa kutoka hapo ukilazwa, mliniona juzi tumesema wale wananchi wa chini kabisa ambao hawawezi kulipa chochote, sisi kama serikali ya Kenya tumetoa pesa 3.7 billion ya kulipia hawa, na mliniona juzi wananchi milioni 2 na laki 2, 2.2 million Kenyans who cannot afford to pay because they are vulnerable. The government of Kenya is going to pay for you. Na wewe pia unaweza kwenda hospitali ukatibiwa, uende nyumbani, hata kama umelala hospitali gani ama umelala hospitali gani, wewe utamaliza maneno ya hospitali and we are going to pay for you.
Nyie mnanielewa?